Kama taifa tumefurahi kwa ujumla kumwona mchezaji kama Clement Mzize Walide akirejea katika utimamu wake na akiweza kuungana pamoja na timu kwa ajili ya mazoezi ya moja kwa moja, sio nje tu ya uwanja, lakini pia tayari ameshaanza kuparticipate na timu pia. Super captain, super defender, the Shark Dickson Job, mwanaume wa shoka kabisa. Wachambuzi wengi sana walimtupia maneno machafu, maneno ya hovyo, hakuna beki mfupi, hakuna beki wa design hii, lakini amewaprove wrong watu wengi sana. Na hicho kwangu mimi ndio kitu ambacho nimekuwa mara nyingi sana nikiwapigia kelele wachezaji wa Kitanzania, hasa wanapoletewa wageni, wanatakiwa kuonyesha utofauti wao na wageni uko wapi. Kwa hiyo kwangu mimi kuona Dickson Job pamoja na Clement Mzize Walid wamerudi katika utimamu ambao wanao, inawezekana asilimia kama 80 mpaka 90 kocha akiwa anataka kuwatumia kwenye hizi mechi za mwanzo za ligi anaweza akawatumia, kwa sababu nimebahatika kuwaona na nazungumza nao, ni watu ambao tunazungumza nao, wanakwambia wako na utimamu wa mwili na wanatamani kuja kutoka jasho ambalo lilikatiliwa. Unajua Dickson Job aliumia katika mechi ya dabi ya Kariakoo baada ya kuchezewa rafu mbaya na Kante na akashindwa kuendelea. Kwa hiyo ana kisasi ambacho kwake yeye anasema kisasi haki lazima akilipe kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo mwalimu akiona utimamu wake uko tayari atamtumia. Unajua kuna kipindi mchezaji anaweza akakwambia anaitamani mechi, lakini mwalimu akimwangalia akiona machaguo aliyokuwa nayo, anaona bora niende na machaguo haya niliyokuwa nayo, naendelee kumpa time aendelee kurecover awe fit 100%, kwa sababu mashindano yako karibu karibu, lakini pia kuna AFCON inakuja mbele. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nimefurahi, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunazungumza nao wachezaji, kwa sababu ni washikaji zetu, wengine tunazungumza nao wanakwambia hali niliyokuwa nayo mwanzo, sasa hivi kuna maumivu nilikuwa nasikia labda kipindi fulani, lakini sasa hivi yamekata kabisa. Nimejaribu kujipa mazoezi kabla ya pre-season, yale mazoezi magumu, lakini najiona mwili unaweza kuyaendure na kuendelea kuyapokea. Lakini pia kumbuke hao wachezaji walikuwa chini ya uangalizi wa Daktari Intutwe, daktari bingwa kabisa wa Yanga, akishirikiana na physiotherapy wa Yanga yule Mwarabu, lakini pia akishirikiana na benchi zima la ufundi kwa maana ya kuwapa baadhi ya mazoezi. Na kumbuke mwalimu wa viungo yeye ni kama hakuwa na likizo, baada ya kumaliza msimu akafunga ndoa, akapumzika kidogo, na yule kama mwanaume karudi mzigoni. Kwa hiyo alikuwa anawafuatilia kwa karibu sana. Wao wenyewe wanaizungumzia taasisi nzima ya Yanga very positive, na namna ambayo imekuwa ikiwa nao bega kwa bega katika nyakati zote, na bado wameendelea kuwa recognize, na hata katika ile mechi ya mwisho kama uliona wote walikuwepo wakapokea medali zao. Kwa mwisho wa siku kwangu mimi naona ni jambo zuri sana. Na ni kwa nini nasema ni jambo zuri? Naliangalia kwa pande mbili, naangalia kwa upande wa club, lakini pia naangalia kwa upande wa taifa. Kwa maslahi mapana ya taifa unatamani kuwa na mtu kama Clement Mzize katika AFCON inayokuja mbele. Katika maslahi mapana ya taifa unatamani kuwa na mtu kama Dickson Job, super captain kabisa katika AFCON inayokuja. Kwa hiyo kupona kwao, kurecover kwao, it's one of the best sign kwamba tunakwenda kuwa na msimu bora sana. Yanga wanakwenda kuwa na msimu bora. Timu ya taifa itakapokuwa call up yote itakayotokea, lazima utaona vijana wanaapia. Kwa kwangu mimi ni superb na ni habari njema sana hasa kwa wana Yanga, na ni habari mbaya sana kwa wana Lunyas. Lakini yote katika yote, vijana wamerudi kazini na wako tayari kukichafua 100%. Na nikuhakikishie, mwalimu Manqoba Mngqithi akiwa tayari kuwatumia, anaweza akawatumia. Kitu ambacho nimefurahia wakati namsikiliza mwalimu Manqoba Mngqithi akizungumza na wachezaji pamoja na baadhi ya watu tofauti tofauti, yeye hana haraka, na kitu ambacho amenifurahisha ambacho natamani nangojea kukiona, kitu ambacho kidogo kwa makocha wengi waliokuwa Yanga hawakuwa na huo uthubutu ama hawakuwa na huo utamaduni. Yeye amekwambia wachezaji wote watakaokuwepo katika kikosi chake msimu huu wote watacheza na wote watashiriki mashindano yote kwa tofauti tofauti. Kwa hiyo nategemea kumuona mtu kama Ninju, nategemea kumuona mtu kama Casemiro, nategemea kumuona mtu kama kuna kijana mmoja anamuita D katokea Zanzibar yule. Bonge moja la mchezaji. Na ile nawaambieni ukweli, yule mchezaji ambao Yanga hawajamtambulisha popote, ni kama wamemchukua kutoka kwa vijana Zanzibar, kwa vijana wamleta pale. Niamini mimi, hiyo ndio surprise package ambayo itakuja kuwashtua watu wengi sana. Nimemfuatilia mazoezi yake. Unajua nimekuwa na utamaduni wa kwenda kutembelea baadhi ya timu tofauti tofauti ambazo ziko Dar es Salaam hapa. Azam nadhani wanarudi kambini leo kwa ajili ya pre-season, sio? Nao pia nitapata bahati na nafasi pia ya kwenda kuwatembelea. Lakini pia kwa Yanga imekuwa ni fursa nzuri, unawaona wachezaji, unaona wanachokifanya, unaona response ya miili yao.
Kuna wachezaji kama wakina Allan Okello Starboy, wakina Djigui Diarra wameshaanza kurudi. Kocha wa magolikipa ni trainer superb sana. Nimeona vitu anavyofanya. Niwaibie tu siri. Unajua Yanga wametambulisha benchi la takriban watu 8, kitu ambacho watu hawaelewi. Mechi ya msimu huu inatakiwa iwe na mikakati mingi. Nje ya kuwa na wachezaji bora, lazima uwe na mbinu nyingi za kupata matokeo. Yakishindikana kwenye open play, kwenye set piece. Yakishindikana kwenye set piece, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Yakishindikana hapo, timu kama timu ya kumulti. Kwa hiyo nimejaribu kumuona mwalimu wa set piece ya Yanga, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya, nikawa nasema kama haya mazoezi yanafanywa kwa ajili ya ligi kuu, Yanga hakuna mechi hata moja anayepoteza msimu huu. Msimu huu tunaokwenda, Yanga anaweza asipoteze mechi hata moja, akamaliza msimu huu akiwa unbeaten.